Ndugu zangu wa Tanzania, naitwa mchungaji wa mitume, manabii na maaskofu Tanzania. Mimi ni mchungaji wa mitume, manabii na maaskofu Tanzania. Naitwa Komando Mashimo. Naomba kuchukua nafasi hii nikualike mpendwa, ili uweze kushiriki mkesha wa maombi, mkesha maalum wa kumwombea mama mzazi wa Mheshimiwa Magufuli. Mama mzazi wa Magufuli, yeye anaumwa, yupo kitandani. Na Watanzania mmeshuhudia, mmemuona Mheshimiwa Rais akiongoza maombi kumwombea mama yake mpendwa. Sasa ni zamu yetu, mimi na wewe Mtanzania, ili kukutana pamoja kumuita Mungu ili akamponye mama mzazi wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bila shaka Watanzania mnajua kila wakati ninapokuwa nafanya maombi kwa ajili ya mtu yoyote, jambo lolote, maombi yangu yamekuwa yakijibiwa. Hebu sasa ungana pamoja na mimi ili tumwinulie Bwana mikono, tumwambie Bwana amvue vazi la ugonjwa alionao mama mzazi wa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huu ni wakati wa kuonyesha fadhila kwa rais wetu. Hebu angalia mpendo, rais wetu amejitoa kuwapigania Watanzania wenye kila hali. Wakina machinga mnajua ya kwamba rais amewapigania. Mama ntilie mnajua, wafanyabiashara masikini wenzangu mnajua. Sasa basi tuonyeshe fadhila, mimi na wewe tukutane pamoja ili tuweze kupiga magoti ya pamoja, alafu tumuite Mungu ili Mungu aonekane akamtetee mama mzazi wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ngoja nikwambie, kitabu cha Methali sura ya 17 kuanzia mstari wa 6 kuendelea, neno la Mungu limeandikwa, wana wa wana ni taji la wazee, wana wa wana ni taji la wazee. Mama yake na rais wetu ni mzee, anahitaji aone mataji ya mtoto wake, namna ambavyo anavyotawala nchi, anavyoongoza, anavyotutetea Watanzania. Kwa ni jukumu lako ili Mheshimiwa Rais asiwe na mawazo mengi kwa habari ya mama ili afya yake. Mimi na tuungane ili tumuite Mungu. Nikwambie mpendo, kuna uwezekano tukiungana mimi na wewe tukamwita Mungu, hakika mama wa Mheshimiwa Rais atakiachia kitanda. Bwana atamvua lile vazi la ugonjwa unaomsumbua. Hebu karibu, mkesha huu utafanyika hapa Mbezi Mwisho, karibu kabisa na ofisi ya TANESCO. Mkesha huu unafanyika hapa Mbezi Mwisho, ni siku ya tarehe 4 ya Ijumaa. Kwa tunakesha kuanzia saa 3 usiku mpaka asubuhi. Tupo eneo la wazi ambalo tumeweka mahema. Hebu njoo sasa mpendwa, tumwambie Bwana, Bwana simame, Yesu Kristo akamtakase na kumvua mama vazi la magonjwa. Na muda mwingine tu nikupe msaada mmoja. Unapotoa muda wako kumwombea mama wa rais wetu, hakika Mungu naye anadili na mahitaji ya maisha yako, na kupitia mkesha huo Mungu atafungua maisha yako, atafungua ndoa yako. Mimi sio mgeni kwenu, situmii maji ya upako, mafuta ya upako, wala neno upako. Ninatumia jina la Yesu. Jina la Yesu ni dawa, maana imeandikwa kwamba ninyi mkiwa ndani yangu na maneno yangu yakiwa ndani yenu, ombeni Lolote mtakalo nanyi mtatendewa. Hebu njoo sasa tumlilie Mungu, tumpazie sauti, tumwambie Jehova yeye aje ili amtende muujiza, ili amponye, akamwokoe, akamvue vazi la ugonjwa mama wa rais wetu. Oh, naomba nikuombee wewe uliye tayari kuja kwenye mkesha ili Mungu akubariki. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya Mtanzania huyu aliye tayari kujitokeza kuungana pamoja nami mtumishi wako ili kwenda kuomba, kupazia sauti kwa ajili ya mama mzazi wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baba, ukape moyo wa upendo, wajitokeze tukashikamane pamoja ili kuleta hoja zetu mbele zako, ili Bwana ukamkomboe na kumponya mama wa rais wetu. O Yesu, uwabariki kila vikwazo ninaviondosha mbele yao. Yesu, ninatakasa njia zao, ninaondoa shida na vikwazo vya kuwazuia kuja kwenye mkesha wa kumwombea mama wa rais wetu. Ninakusadiki Kristo, ninakuamini Bwana, kwa maana unatenda. Nami Bwana Yesu ninaomba kibali juu yao, ukawabariki, ukawatakase yeyote ambaye anayejitokeza kumwombea mama wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tazama Bwana majeshi ya kwamba Rais Magufuli ni mtumishi wako, anahitaji raha, anahitaji amani, anahitaji Bwana kuone ukimtendea miujiza, ukimpigania, ukitetea nyumba yake, familia yake, watoto wake. Yesu, ninaomba Bwana ukafungue milango, watu wakusanyike, tuwe ni wawili, tuwe ni watatu, tuwe ni wanne, wowote ambao Bwana utapendezwa nao waweze kuhudhuria mkesha huu. Baba, uwabariki, uonekane, ukawainue, ukawapiganie, ukadhibitika ndani yao. Ni kwa jina la mwana mpendwa Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ndugu yangu, basi Mungu wa mbingu akubariki. Hakika kwenye mkesha usikose. Usikose huyo mkesha. Mkesha huu utabadili maisha yako, utabadili kazi yako, utabadili ndoa yako, utaondoa vikwazo kwenye maisha yako. Hebu njoo tuombe kwa ajili ya mama mzazi wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni mimi mtumishi wa Mungu, mchungaji wa mitume na manabii na maaskofu Tanzania, Komando Mashimo. Napatikana kwa 06 55 22 37 99, 06 55 22 37 99. Mungu akubariki.